Kijana, ili utambue kwamba Mungu ameniita wapi, ni vyema kujikita katika sala. Muulize Mungu, Mungu umeniita wapi? Au umeniita ni kufanya nini? Saa nyingine watu nasema kwamba ni ngumu kujua mtu ameitwa wapi, mtu wito wako utaujuaje bwana wito wako bwana? Au mtu utafuata tu vionjo vyako utaamua. Lakini ukimuuliza Mungu, ukipiga goti ukasali, Mungu atakuonyesha. Na atakuonyesha kwa njia anazozijua yeye. Wewe unaweza ukawa umeonyeshwa kwa njia hii, mwingine kwa njia nyingine. Kwa hiyo njia za kuitwa na Mungu au kuonyeshwa umeitwa na Mungu haziwezi kufanana. Mungu anaweza akaongea na wewe katika mambo mengi. Anaweza akaongea na wewe kupitia watu, watu wanavyokusema, huyu anafanania padri, huyu anafanania mtawa, huyu anafanania katekista. Hiyo pia ni sauti ya Mungu inaongea kupitia watu, kwa hiyo usiipuuzie. Lakini pia Mungu anaweza kuongea na sisi katika ndoto pia. Saa nyingine pia kumekuwa na changamoto, mara nyingi saa nyingine wanasema ndoto ni vitu ambavyo uko na viishi huko nyuma vinajirudia. Sasa saikolojia pia nayo inaweza ikawapumbaza watu pia saa nyingine kutokuamini pia hata ndoto. Ndoto pia ni kweli kama walivyokuwa wazee wetu zamani wanaoteshwa. Kwa hiyo mimi katika safari yangu ya wito nilishawahi kuota napadrishwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana kabisa ndoto, Mungu akakuongea kupitia ndoto, kupitia watu, kupitia vitabu unavyosoma, unaweza kukutana sehemu text ukaisoma kitu kikakugusa. Kwa hiyo ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo watafute wamuulize Mungu, kumuuliza kwa kusali. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, na washauri pia wale ambao wamekusha kusikia viashiria vya wito, hasa mito ya kipadre au kitawa. Lea hicho kitu ambacho umekisikia, kipalilie. Usipokuwa na kisimamia au kuwa na msimamo thabiti, wito wako ndio utakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo kukilinda hicho ni kujikabidhi kwa Mungu kwa kusali, lakini pia nakuwa na msimamo. Wito ni wa kwako, wito sio wa mzazi, wito sio wa shangazi, sio wa mjomba, sio wa nani, wito ni wa kwako. Lakini katika msimamo wetu tunatakiwa kuwa na msimamo katika busara, kuwa na busara. Usije kuwa umepata wito basi ukaanza kuwadharau wazazi, ukawatukana nini, au unakuwa mnyenyekevu zaidi. Ukishagundua wito wako basi usimamie na umwambie Mungu, nitie nguvu niweze kusimama imara, nisiumbishwe na mtu yoyote au upepo wowote au nini. Cha mwisho, utandawazi umeendelea sana. Kwa hiyo kuna vitu unaona kwa mitandaoni na nini, saa nyingine labda inawezekana maisha ya wakfu au maisha ya kipadre hayatoi mfano mzuri kwenye jamii, hayavutii watu, ukawa ni mtu kitu cha kukatisha tamaa hata ambao labda wanahisi kuitwa katika wito. Lakini tambua kwamba wewe umeitwa wewe peke yako, utaenda kuishi wewe peke yako. Kwa hiyo kama kuna kitu kule hakijaweza kufanywa vizuri na wale, basi jiambie nafsi yako, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kufanya vizuri. Kama kuna kitu fulani mtu hajafanya katika jamii na mnategemea kama ni padri au ni sister au ni katekista hajafanya, mimi nitakuwa padri wa kwanza kwenda kufanya vile, au sister wa kwanza kwenda kufanya vile. Ukiwa na hiyo basi itakusukuma zaidi na utaweza kuishi na kufikia ndoto yako